Unaitwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mariam Faustine.
Ehe, ulikuwa na tatizo gani?
Tatizo la moyo, miaka kama 12.
Kwa miaka mingapi? Ulijuaje kwamba una tatizo la moyo?
Moyo ulikuwa unauma, unakaa kama unataka kupasuka.
Ehe.
Nikaenda hospitali, mama akanipeleka, maana nilikuwa bado mdogo.
Walipopima hospitali wakasema shida nini?
Wakasema ni pressure.
Ehe, pressure. Kwa kipindi cha miaka mingapi?
13.
13. Kwa hiyo ulikuwa unatembea na hali hiyo. Sasa hebu nieleze sasa, katika kipindi hicho ulikuwa unatumia dawa kila namna au unafanya?
Dadangu aliniita Dar es Salaam, nikaenda kwa mchungaji Mwamposa akaniombea, lakini sikupata chochote.
Ehe. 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 Hukupata, ulitumia maji?
Maji na mafuta sikupona.
Ulipona hukupona? Ulitumia hayo kwa siku ngapi?
Siku zote nilizoenda
Lakini hukupona. Sasa hapa tumekupa mafuta, tumekupa maji.
hamjanipa chochote.
Tumekupa nini?
Roho Mtakatifu.
Yesu! Tulia, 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 tulia. Nilishawaambia uponyaji wa Mungu hauhitaji msaada, hauhitaji maji, hauhitaji mafuta. Huyu dada akatumia maji kwa miaka yote. Miaka mingapi umetumia maji?
13.
13 anatumia maji na mafuta. Yamkini huko hapa nisikilize kwamba maji hayasaidii, mafuta hayasaidii, wala chumvi haisaidii, ila hapa tumempa neno. Neno, mwambie jirani yako neno. Neno. Sasa hapa sisi tumekupa chumvi, tumekupa mafuta, tumekupa maji, tumekupa nini?
Hamna. Hamna.
Neno na Roho Mtakatifu, si ndio? Sasa baada tulipokuombea, hebu tuambie nini kilichokutokea?
Kwanza siku nakuja hapa, nilikuja nikakaa huko, nikaomba, sikusogea mbele. Siku ya pili yake ndo nikasogea.
Hukusogea mbele.
Siku ya pili yake ndo nikasogea. Sikujua ni nini kilinitokea.
Hukujua, ulianguka, ulijikuta tu umebebwa. Ile ni nguvu ya Yesu ile ilikukuta pale.
Alafu siku ya tatu yake ukasema kwamba saa 4 uje kuna maombi, mafundisho.
Mafundisho.
Nikawa nimekuja nimehudhuria maombi yote. Ukasema kuanzia leo matatizo yote yataisha. Ukaanza kuomba. Sikujua nimeongea ni lugha gani.
Ulishangaa lugha imekuja.
Lugha nikaanza kuongea. Namshukuru Mungu.
Moyoni baada ya kuongea hiyo lugha, umewahi kuongea tangu uzaliwe?
Hamna, sijawahi kuongea.
Sasa hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu, ni lugha ya Yesu mwenyewe. Na moyoni baada ya kuongea hiyo lugha, moyoni unajisikiaje?
Najisikia furaha kabisa.
Furaha. Hebu mshangilie Yesu. Haleluya. Ukiokoka, ukitubu, unajazwa roho ya Yesu. Sasa usimwache Yesu.
Amina.
Unawaambiaje watu wenye matatizo kama hii, wana matatizo majumbani, wanaumwa mahospitalini, wengine wako vitandani, wenye magonjwa kama ya kwako ya moyo na vitu vingine, unawashaurije?
Mimi nawashauri tu waje kwa Yesu, ndio mkimbilio la maisha yote.
Haleluya! Asante, usirudiwe tena na magonjwa ya moyo, uwe mzima maisha yako yote. Hapa ndio kanisa lako, sawa? Barikiwe sana. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya dada huyu. Hey! Twende, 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 twende. Basi, basi. Jamani mimi nara sana. Sasa hapa mimi wala sina kazi ya kuhubiri tena. Yaani hapa ni kuomba tu alafu mpokee baraka. Mwambie jirani yako uko tayari kupata baraka leo? Hebu niseme haya ambayo Mungu amenipa. Naomba sasa ukae utulie. Sasa haya yote ni matendo ya Yesu Kristo. Yesu Kristo hahitaji booster, hahitaji msaada. Yaani kama una tatizo wewe ni kumkabidhi Yesu. Tulia sasa, kaa kimya. Robo sekereboria shandarabarabo. Hizo ni shuhuda baadhi za watu ambao wametendewa mema. Na niwatangazie wale wote waliookoka na kuombewa kwenye mkutano huu tangu siku ya kwanza. Kesho nitakuwa na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu ili usirudiwe. Na hao wote waliokata shauri wengine leo wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu kesho uje mahali hapa mavuno kuanzia asubuhi. Nafikiri mchungaji atatangaza baadaye muda gani ibada tunaanza. Lakini naomba sasa tulia, usitembee. Watoto wadogo tulia, msitembee. Tulia sasa. Wenye kutembea tulia. Kama umesimama mahali tulia. Niseme hichi ambacho Mungu amenipa kusema leo. Funika macho yako, weka mkono kifuani.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu unastahili sifa, wewe uliyetenda haya mambo makubwa. Yesu, tunakushukuru kwa sababu si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Tunakurudishia sifa uliyetenda haya, uliyeponya vipofu, uliyeponya wenye magonjwa ya moyo ya miaka mingi, uliyeponya wenye matatizo ya miguu, uliyeponya waliohangaika kwa waganga miaka 7. Hujabadilika, ni wewe yule jana, leo, hata milele, na uko mahali hapa jioni ya leo. Ee Roho Mtakatifu mwema, angalia Watanzania wako tayari kwa ajili ya kusikia ujumbe huu. Ninaomba neema yako kupitia ujumbe huu ukawaponye Watanzania, ukawaponye watu wenye shida, ukawaponye wagonjwa, ukawaponye waliokata tamaa, katika jina la Yesu wa Nazareti. Naachilia neema ya Mungu, uweza wa Mungu juu ya watoto wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Wote tuseme amen. Hebu tusome neno hili ambalo Bwana amenipa jioni ya leo kusema kwa muda mfupi wa dakika kama 15. Najua muda wetu umeenda, lakini kupitia shuhuda umepata kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Luka 17 mstari wa 26 hadi 30. Ujio wa Yesu Kristo ni ghafla, ndio ujumbe wangu. Naomba usitembee kama una sababu ya kutembea, wazuieni hawa watoto. Nazungumzia kwa sehemu, naanzia leo, kama Mungu atanipa neema taendelea kesho, lakini nielezee ujio wa Yesu Kristo ni wa ghafla. Yesu atakuja ghafla. Saa yoyote Yesu anakuja ghafla. Yaani ni ghafla mno. Yuko tayari. Yuko tayari kwa sababu injili imehubiriwa. Injili kwenye mitandao imehubiriwa. Kama hivi tunapita kila maeneo inahubiriwa. Kwenye radio inahubiriwa, kwenye television inahubiriwa, kwenye simu sikia injili. Kwa hiyo yuko karibu sana na atarudi ghafla. Ndio ujumbe niliopewa. Nisome ile Luka 17:26 hadi 30. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Mstari wa 29 nimeruka hapo. Siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuja moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Niruke 34 hadi 36. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Luka 21:34 hadi 35. Utasoma kwa wakati wako hapo. Basi jihadharini, jiangalieni mioyo yenu, msije mkalemewa kwa ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla. Nataka nizungumze ujio wa Yesu Kristo ni wa ghafla mno. Naweza ukaitoa hiyo. Kwa muda mfupi nisikilize, kama sitamaliza nitaendelea kesho. Ujio wa Yesu Kristo, kuja kwa Yesu kwa ajili ya dunia hii, dalili zote ambazo maandiko matakatifu yamesema kwa habari ya kiama, kwa habari ya mwisho wa dunia, yote yametimia. Lakini watu wengi hawako tayari. Ukisoma Mathayo 24 inazungumzia wanafunzi wako wanamhoji, nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akatoa tahadhari, akasema, sikilizeni, mtu asiwadanganye, maana ule mwisho hauji. Akatoa mambo mbalimbali pale kwenye Mathayo 24, mambo yatakayotokea kabla ya ule mwisho haujaja. Akasema mtasikia vita mahali mahali, matetemeko mahali mahali, Machafuko, tauni. Tauni ni magonjwa yasiyotibika pamoja na korona. Anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, tena mtakuwa ni watu wa kuchukiwa. Nyinyi ambao mmeniamini mtachukiwa, hamtapendwa, maasi yataongezeka. Akazungumza pale. Sasa nimesoma kwenye Luka kwa makusudi, kwa sababu kuna matukio kama 7 au kama sio 6 kabla Yesu kuja kuhukumu dunia. Yaani dunia hii kukunjwa kama karatasi. Kuna matukio kama 6. Jambo la kwanza tunalolingojea kwamba sisi tuliotubu, kama utatubu leo, kama utaokoka leo, utachukuliwa, utahifadhiwa pale juu angani miaka 7. Yaani lazima tutolewe. Swala la Mungu kuadhibu dunia, hawezi kuadhibu dunia kwa watu wema na wabaya akawachanganya pamoja. Mungu alishakuwa na utaratibu tangu mwanzo. Mungu akitaka kuadhibu nchi, akitaka kuharibu dunia, anawatoa wenye haki, anawatoa watakatifu. Kwa hiyo Mungu kabla hajaipiga dunia kwa mapigo mazito, atahakikisha anawatoa kwanza wale walioacha dhambi na kutubu na kuishi maisha matakatifu. Dunia hii inaenda kupigwa. Watanzania, dunia hii sio mahali salama. Maandiko yanasema dunia hii inaenda kupigwa mapigo ambayo haijawahi kutokea. Soma Ufunuo sura 6 mpaka 18, haya mapigo utayaona. Kama Mungu atanipa nitazungumza kesho. Sasa kabla hajaipiga dunia, Mungu anachokifanya anatoa onyo, anatoa tahadhari. Kama tunachokifanya sasa hivi, tunawatahadharisha watu, tunawaonya watu. Kama kipindi cha Nuhu, Mungu alipotaka kuangamiza ulimwengu alisema na Nuhu, akamwambia mwisho wa mwenye mwili wote umefika, maana nimegairi kwa sababu ya maovu yaliyoko duniani, lakini wewe Nuhu umepata neema, umehurumiwa, tengeneza safina. Ukisoma Mwanzo sura 6 hadi 11, hizo sura zote zinazungumzia kitu gani Mungu alisema na Nuhu na alichokifanya duniani, ule ulimwengu wa kwanza. Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Safina ile ndio mfano wa sasa, mtu anapotubu dhambi na kumpa Yesu maisha yake, anahifadhiwa, atahifadhiwa, atatunzwa. Wakati wa mapigo ya Mungu hata kuwepo, huyo ataenda kufichwa mahali. Kama kipindi cha Lutu. Lutu aliondolewa kabla hajapigwa Sodoma, alihakikisha anamtoa Lutu. Ndio Mungu alivyo. Mungu aweza kahukumu na wenye haki. Sasa hilo tukio litatokea muda sio mrefu. Sasa kuna watu wanadhana fulani, hawa ni wachimbuzi wa Biblia, ni wazungumze kidogo. Wanasema kwamba watu wa Mungu watapitia, tutapitia dhiki kuu, na wengine wanasema sasa hivi ndio dhiki kuu. Dhiki kuu haiwezi kuja, hii sio dhiki. Na dhiki kuu, taabu, mateso hayawezi kuja mpaka mtu aliyeokoka anaishi maisha matakatifu ahifadhiwe, atolewe hapa. Inaitwa unyakuo. Tutanyakuliwa, wale watakaotubu na waliotubu wanaishi matakatifu, tutaondolewa kwa muda hapa duniani. Nirudie tena, kama Mungu alivyomtoa Nuhu akamhifadhi kumwepusha na gharika, ndiyo Mungu atawatoa watu wake.
Nirudie tena. Yaani Mungu hawezi kuipiga dunia wakati sisi tupo. Kuna watu wanadhana, wanasema tutapitia dhiki kuu, katikati ya dhiki kuu ndio sisi tutanyakuliwa, na wanakoti maandiko yao. Shughulikia hiyo. Na wengine wanasema tutapitia dhiki kuu, mwishoni mwa dhiki kuu ndio tutanyakuliwa, na wanachukua maandiko katika Ufunuo sura ya 7. Yohana wakati ameona umati wa watu wengi, akawa anauliza hawa wametoka wapi? Anasema hawa wametoka kwenye ile dhiki kuu, wameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Sasa nisikilize vizuri. Hawa watu wanaosema ni watu waliobaki wazembe. Kuna watu wanajichanganya, wanajiita Wakristo lakini ni wazembe. Na kuna watu walioshikilia dini, hawakubali kuokoka sasa hivi, lakini wakati huo, wakati wa mateso, hawatakubali kupigwa chapa ya mpinga Kristo. Ndio hilo kundi leo liona. Na kuna watu wengine hawajajua Yesu, lakini hawatakubali kumwabudia shetani. Sasa kipindi hicho cha dhiki kuu, hawa watu watachinjwa. Kuna kuchinjwa, watauawa watu wengi. Kipindi cha dhiki kuu sio cha mchezo, sio cha kutamani kubaki. Sasa hivi tunawatahadharisha, jamani, dhiki inakuja. Watanzania, dunia sio mahali salama, inaenda kupigwa hii. Sio utaniambia nisijenge? Ah, we jenga, fanya kazi kwa uwiano. Unaweka hela kwa Mungu, nusu kwako, unajenga. Usijisahau hapa kama pa milele hapa. Hapa sio pa milele. Sasa Yesu anazungumza kwa mafumbo kuhusu unyakuo. Ndio maana ukisoma vizuri hayo maandiko Luka 17:26 utaona Yesu anaeleza tukio la siri, swala la kunyakuliwa, swala la kuhifadhiwa. Dunia hawajui, wanajua kwamba Yesu atakuja moja kwa moja. Nimekwambia kuna matukio kama 6. Jambo la kwanza nieleze kwa ufupi tu. Yesu atakuja kwanza kwa siri. Ndio hiyo Luka 17. Atakuja kwa ajili ya watu wake waliomkubali, walioacha dhambi, waliojaa Roho. Atakuja kututoa. Kutakuwa na dhiki miaka 7, miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, imegawanyika mara mbili hapa duniani. Baada ya kunyakuliwa kutafuata na utawala, kipindi cha dhiki kuu, utawala wa shetani, utatu wa shetani. Shetani mwenyewe, mtu mmoja anaitwa mwanadamu huyu anaitwa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na ndio maana sasa hivi unashangaa manabii wa uongo wengi hawa wameandaliwa kwa ajili ya utawala wa shetani, hawazuiliki. Ndio maana manabii wengi wa uongo wanaandaliwa kwa ajili ya ibada ya shetani, wanatangaza ufalme wake. Huwezi ukawazuia. Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watatoa ishara na miujiza, yamkini hata kuwapoteza walio wateule. Yaani mtu alijua kweli alafu anapotezwa. Sasa kipindi cha utawala miaka 7 hiyo, mpinga Kristo atatawala dunia. Ndio maana mfumo sasa hivi unaona haya dhiki jamani haijaja wala namba 66 bado haiwezi kutokea kwa sasa sisi tu. Sasa hivi ni mfumo wa dunia wa kuandaa utawala mmoja na dini moja. Ndio maana mfumo wote tunaposema wakati huo wa utawala itakuwepo namba ya utambulisho. Wanadamu wote mtaingizwa kwenye sistimu ya kompyuta, na ndio maana mfumo wa dunia ni kujua kila mwanadamu aingizwe kwenye database ili uonekane taarifa zako, ulizaliwa wapi, jina lako nani, elimu yako nani, sijui nini. Ukikataa hutaweza kununua wala kuuza chochote, huwezi kwenye dunia hii.
Hiyo mfumo wa dunia ni kucontrol wanadamu. Utapita, utatambulikaje? Sio namba ya kawaida utapiga, utawekewa kitu tu cha kukucontrol wewe. Kwa hiyo mfumo wa dunia ni maandalizi, hakuna atakayekataa, hakuna. Utanunuaje? Utasomaje? Maana miundombinu yote, hospitali huwezi kwenda, shuleni huwezi kwenda, kununua huwezi kwenda, kufanya chochote huwezi kwenda, chochote kile utakachokifanya huwezi bila hiyo namba. Na ndio tunakokwenda, ndio huko, ndio maana kumekaribia. Na ndio maana wafalme wote hawatakuwa na cha kujitetea. Na ndio maana mfumo sasa hivi unalazimisha mambo kupenyeza taratibu. Ni kwanza hiyo ni maandalizi. Kwa hiyo utakwepa. Ndio maana kuandaa, usibaki kwenye dunia hii. Wakati wa dhiki kuu miaka 7, sisi tuko kule juu angani, tunapewa taji waliokoka. Miaka hiyo 7 itakuwa ni sherehe ya mwana kondoo. Ukisoma Ufunuo 19 inazungumza hayo, sina muda wa kuelezea. Baada ya miaka 7 tutarudi hapa. Ukisoma Ufunuo 1:7 anasema kila jicho litamuona. Yesu atarudi na watakatifu wake hapa kuja kusimamisha utawala wa dunia. Miaka 1000 hapa duniani, dunia itageuzwa kama ilivyokuwa bustani ya Edeni, maana shetani atakamatwa na kufungiwa kuzimu. Wakati wa nabii wa uongo na mpinga Kristo watakuwa wameuawa, wako huko kuzimu. Shetani atakamatwa miaka 1000 atafungwa huko, dunia itageuzwa. Tutawakuta wengine hakukubali kusujudia. Miundombinu itabadilisha, mfumo wa dunia utabadilika. Yesu ndiye atakuwa mtawala wa dunia. Yerusalemu ndiye itakuwa makao makuu. Sisi ndio tutakuwa watawala. Sisi tuliobadilishwa, ni mambo nafupisha tu. Sisi tuliobadilishwa tunakuja kutawala naye. Ndio maana nakwambia usikose utawala huo. Yesu anakuja kutawala. Hata kama unachukiwa, hata kama unadharauliwa, mpe Yesu leo, utakuja kutawala na Yesu miaka 1000 alafu na milele. Jaribu kueleza tu kwa ufupi ili unielewe. Baada ya miaka 1000 Biblia inasema shetani atafunguliwa kutoka kuzimu. Atawakusanya wale waliozaliwa miaka hiyo yote, maana wengine watakuwa hawajabadilishwa, hawana miili ya kiroho. Wataenda Yerusalemu kuvamia. Biblia inasema moto utashuka kutoka mbinguni utawalamba wale wote. Na ndipo hapo sasa kitakachofuata ufufuo wa wanadamu wote kutoka Adam. Tasimama kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo kuna matukio hapa mengi kabla ya mbingu mpya na nchi mpya. Baada hapo hukumu kutokea, hii dunia hii yote itakusanywa hii na kukunjwa kama karatasi, itatupwa kuzimu. Baada hapo Mungu atateremsha mbingu mpya na nchi mpya. Hapo ndio hakuna kufa milele. Pigia Yesu makofi hapo. Kwa hiyo ninachokuandaa hapa kwamba usibaki hapa, usibaki, utaweza. Saa yote tunafyatuliwa tu, tumechukuliwa pale. Ndio Yesu alisema, anasema siku hizo zitakuwa kama siku zile za Nuhu, walikuwa wakila, wakioa na kupanda. Wale wanasema kwamba itakuwa kipindi ndio dhiki kuu, tutapitia dhiki kuu, Yesu asingesema maneno hayo. Maana dunia itakuwa inaendelea na maisha yake kama kawaida, haitafikia dunia hii iwe mbaya. Asingesema hayo maneno Yesu. Huyo anayesema tutapitia dhiki kuu, hakuna, tutakuwa tunaendelea hivi hivi. Kuja kwake tutakuwa watu wanaoa na kuolewa, wanasaga na kusaga, wanalima, wanapanda. Yaani watu watakuta hapo wakiendelea na mambo yao kama kawaida. Watu watakuwa wanaendelea. Na Yesu alichukua mfumo wa dunia nzima. Ukisoma hayo maandiko vizuri, anazungumzia mfumo wa dunia nzima, majira ya dunia nzima. Anasema wengine watakuwa wamelala, Mmoja atatwaliwa, mmoja achwa. Wengine walikuwa wakisaga kama wako shambani, mmoja ataliwa ataachwa. Mwingine alikuwa sijui akiuza, akioa, mmoja ataliwa ataachwa. Amechukua majira ya dunia yote. Sasa hivi hapa Tanzania ni saizi ni mchana jioni, lakini Marekani saizi ni usiku. Kwa hiyo hajasema muda gani, amechukua majira yote ya dunia. Kuna nchi zingine saizi ni usiku wa manane, kuna nchi zingine saizi ni asubuhi, kuna nchi zingine kama sisi ni jioni. Kwa hiyo hajasema ni saa ngapi. Kwa hiyo wengine Marekani watakuta wamelala, sisi saizi tuko hapa, muda hata atatokea. Kwa hiyo sio kwamba tutapitia dhiki kuu, na ndio maana kuandaa. Nisikilize kidogo ninapomalizia. Nini ufanye? Ni kutubu dhambi, ili usibaki kwenye dunia hii, uokoke leo. Hii dunia sio mahali salama. Hii dunia inaenda kupigwa, miundombinu unaiona itabomolewa hii. Unaiona hii miundombinu, hata watu wawe na majumba yao na magari yao na vitu vitapigwa kweli kweli. Kuna kipigo, kichapo. Hapa sio pa kuringia, hapa. Hapa sio mahali salama. Na ndio maana inakupasa uokoke, alafu utoe mali zako kwa Yesu. Ukipata pesa, nusu fanya vitu vyako, nusu wekeza kwenye injili. Wewe jenga tu, usiwe na kiasi, jenga tu, sikukatazi, jenga, lakini utakiona cha mtema kuni. Sasa ombi langu, mwambie jirani yako, ombi langu, ombi la mhubiri anapomalizia, kama utabaki kwa bahati mbaya, mwambie vijana, kama unionyeshe kidogo, kama utabaki kwa bahati mbaya Yesu akakuacha, usikubali namba ya mpinga Kristo. Kubali kuuawa, mwambie hivyo, kubali kuteswa, kubali kufa, usikubali kupoteza umilele. Mwambie hivyo. Si wengine mmeshikilia dini. Kama utabaki kwa bahati mbaya, nisikilize, tukaondoka, alafu nashtukia ndio dunia imeharibika. Maana kitakachoondolewa tukiondoka, watoto wadogo hao wasiojua dhambi watu naondoka nao, na watakatifu, sio wote, watakatifu. Yesu alisema mfano huu, Mathayo 25 ninapomalizia. Sisi ni mabibi harusi, tumealikwa kwenye karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo. Sasa kuna maharusi, mabibi harusi ni sawasawa na kanisa. Tunaposema kanisa ni watu waliookoka. Ule mfano wa wanawali 10 unahusu kanisa, watu waliookoka. Lakini kuna watano wapumbavu, hawajali mambo ya Mungu, wanapuuza. Hawajali taa zao kujaa mafuta, yani kujaa roho. Sasa anasema usiku wa manane bwana harusi akija anawakaribisha wale watano hawana mafuta taa zao, wamealikwa, wanaenda kutafuta mafuta. Hawa watu wanahangaika na mambo ya dunia hii. Ule mfano unahusu nusu ya kanisa watabaki wazembe. Wazembe, usio miongoni mwa wazembe. Yaani hao watu hawajali maisha matakatifu, hawajali kujaa Roho, hawataki kujaa Roho Mtakatifu. Si kwa nini neno linanijia leo? Usiwe mzembe. Kama umeokoka, tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Na ukiokoka ujae Roho Mtakatifu, kwa sababu atakapokuja atakuwa yuko kwenye Roho. Ukisoma Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi 17, anasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Sasa mambo haya ni ya kiroho, sio kwamba ataonekana wazi, ni mambo ya kiroho. Parapanda utaisikiaje kama una roho? Mwaliko wa malaika Mikaeli utasikiaje? Utasikia tu watu tumenyanyuka tu. Hey, jamani, Kimbilia watu kwenye jengo hili. Twende tukamwangalia mchungaji askofu. Askofu ashaondoka. Mnakuja hapo jamani, mtakuja kwenye madhabahu, mtajazana mko. Si unaona hivi kidogo eh? Watu wa mji wote watajaa huko. Mchungaji, mchungaji, askofu, askofu Gewe. Nauliza mama askofu hayupo, mzee fulani hayupo, dada fulani hayupo. Watakuja humu ndani. Kwa sababu ile roho ya mauaji itakuwa, roho ya amani imeondolewa. Watu watakuja kuchinjiwa kwenye madhabahu, kwenye nyumba za ibada watauawa. Soma vizuri maandiko. Ndio maana unaona vikundi vya kigaidi duniani havikomi hivyo. Hivi vimeandaliwa na shetani kuchinja watu. Vitapuliziwa ile roho ya shetani, kwa sababu watataka serikali moja, watataka dini moja. Kwa hiyo yote anayeonekana anapingana wanawafuata. Unamkubali Yesu, humtaki Yesu? Simtaki. Haya, kubali, ingia kwenye chapa hii. Unamtaka Yesu? Namtaka. Wanakukata sikio nywe. Maumivu uteseke kwanza. Na Biblia inasema wakati huo mauti itaondolewa, yani maumivu yake. Yani unataka mtu anakufa anajiua kama anajiua, lakini anarudia uzima. Soma Biblia vizuri. Nimalizie, taendelea kesho. Ufunuo sura ya 6 nakupa homework. Nenda nyumbani kasoma Ufunuo sura ya 6 ya 7 mpaka 18 uone mambo yatakayotokea. Miaka 7 sio ya mchezo. Hakuna rais wala mfalme atakayeweza. Watu watafyata na mpinga Kristo. Na shetani atakamata marais wote wa dunia, watamsujudia, watamwabudu, watafanya kila kitu anachoambia. Ndio maana hata mfumo wa sasa hivi nataka nikuambie ni maandalizi yake. Ukimpingana na mataifa ya magharibi hawakupi msaada, ukubali ndoa za jinsia moja, ukubali ushoga, ukubali usagaji, ukubali kutoa mimba. Ndio sera zao hizo. Sasa wakati huo hakuna mfalme, hakuna nchi itakayopingana. Dunia itakuwa ni dunia ya mateso na kilio. Nataka jioni ya leo uepuke hiyo dhiki kuu, uwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa hata Yesu akitokea leo. Hata Yesu akitokea leo, utaniambia nifanyeje? Ni kumkubali Yesu. Usibaki. Usibaki. Duniani sio salama hapa. Dunia haina maana. Dunia inaenda kuisha hii. Dunia imechanganyikiwa. Dunia wamechoka watu. Nchi mbalimbali zimechoka. Wafalme wamechoka. Kila mtu amechoka. Sasa ni dawa yake ni kukimbilia. Hebu fikiria wewe ukubali chapa miaka 7 alafu poteze umilele, takusikitikia. Ndio maana nimekuambia hivi, ukibaki kwa bahati mbaya usikubali kumwabudu shetani. Ukubali mateso ya miaka 7, ukubali hata kama utauawa na kuandaa. Utakumbuka neno hili. Kama utabaki utakumbuka mhubiri aliniambia nisikubali chapa nitapotea milele. Afadhali ukubali miaka 7 hiyo kama utapitia. Ndio wale Yohana aliyoona kwenye Ufunuo 7 kuanzia mstari wa 13, umati wa watu wengi watachinjwa, hawatakubali chapa. Na wakati huo injili ya ufalme itahubiriwa, injili itaendelea kuhubiriwa, watu wataambiwa kwa habari ya ufalme wa Yesu. Watatokea watu mashujaa pamoja na manabii wawili. Ukisoma Ufunuo 11 inazungumzia wa manabii watahubiri kuwatahadharisha watu wasimwabudu shetani, ingawa watauawa lakini watafufuliwa. Sitaki kusema huko. Sasa kama utabaki usikubali. Mwambie jirani yako, kama utabaki kwa bahati mbaya usikubali. Lakini usibaki, mwambie usibaki. Kubaki kwa namna gani? Ukubali leo kumpokea Yesu, ili Yesu atakapokuja muda wote akunyakue. Hata kama akija saizi atunyakue, hata akija wakati gani atunyakue. Dunia hii sio mahali salama. Kesho nitakuonyesha mambo ambayo yanaenda kufanyika kwenye dunia hii. Nisikilize jioni ya leo, naomba simama juu tunapoenda kuomba. Robo sekereboria. Simama juu. Watu wote sogea hapa, sitaki ubakie.